Vile. Mara nne mfululizo Simba kila akija kwa Yanga ana bumps. Hata wewe lazima upate kiwewe dada. Mashabiki wa Simba wana kiwewe, kwa hiyo lazima wafanye kitu kama hicho. Ile ilikuwepo kabisa offside. Umenielewa? Alafu hata tukija wanamlaumu huyo hapa refa. Refa leo kawabeba sana Simba kuliko sisi, umenielewa eh? Kayoko kawabeba Simba cheza. Lazima wataongea kitu kama hicho ili kujitetea.
Hata uwezo wa mpira.
Hivyo Yanga mnabaki kuwa mbabe kwa Simba.
Yes, tunabaki sisi kuwa wababe.
Dada, hilo sio swali, hilo lijibu mbona dada?
Na ninakwambia kabisa Mwenyezi Mungu atupe uzima. Yanga bingwa mara 31, ishara Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Waambie kwanza kama 200 na pointi 5.
Yanga atakuwa bingwa mara 31, ishara Mwenyezi Mungu atujalie afya na uhai.
Mkumbushe pointi 5 anazidiwa hiyo.
Yanga atachukua ubingwa tena, ni swala la muda tu.
Na Simba anazidiwa pointi 5, sijui hilo gepu
Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi Simba anazidiwa pointi 4.
atalijibuje. 5 mama.
Pointi 5 anazidiwa.
hamjacheza bado mchezo mwingine.
Unatafuta
Be?
Na bado hamjacheza
mama wakuzuia mama.
Ya, sawa, hatujacheza mchezo mwingine, ndio maana nikasema hivi, kitu kizuri ni muda. Muda utaongea. Si leo walikuwa wanasema kwamba tarehe 19, tarehe 19. Muda umefika, tumeona.
Imefika wamekula kimoja cha Mbosso, kile cha Mbosso kijiti hicho.
Sasa tunazidi kujipanga. Kwa hiyo muda tena utawadia, tutaona nani zaidi.
Wameutaka kijiti kimewachokonoa.
Lakini mimi narudia tena, waache kusema kauli amebebwa Yanga kwa sasa hivi the best.
Wameutaka.
Yaani ukija sasa hivi Tanzania, kwa sababu hii kwanza ligi inaangaliwa Afrika Mashariki yote hii inaangaliwa, umenielewa?
Kimataifa.
Kimataifa inaangaliwa. Simba wajipange, uwezo wa kumkabili kwa sasa hivi kwa Yanga hawana, wazidi kujipanga, wazidi kujipanga.
Wanazidi kuiua dabi, wanazidi kuiua dabi.
Hii dabi inafuatiliwa zaidi, wajipange.
Miaka 5 baadaye dabi itakuwa
Nafasi ya Chama unaiona katika Young Africans?
Ya, naiona Chama yuko vizuri, japo leo kapewa dakika chache, lakini Chama ni mchezaji
na ndio alichofanya
Lakini tunamwona anakwenda kupiga ile faulo lakini pia kusababisha goli.
mzuri, hajasababisha goli kwa sababu sio kila follow inaweza ikazaa goli.
Si ndio yeye amemchanganya kipa pale?
Yes, amemchanganya, ni katika hali ya kimchezo tu inatokea.
Kwa hiyo Chama wewe unamzungumziaje sasa?
Chama mi kwangu ni mchezaji mzuri, ni swala la muda tu. Na sasa hivi kakutana na wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo unapokutana na watu wazuri zaidi, na wewe utazidi kuonyesha kitu kizuri zaidi.
Prince Dube tunaona kazi ngumu kazini.
Hapana, Prince Dube anacheza mpira mzuri sana.
Bado muda hujafika.
Amecheza dakika nyingi hatujaona, na labda tukategemea leo
maji,
Kwa hiyo
ashazoea kuwafunga Simba.
maji yameloa.
no, yani wewe unataka mpaka mchezaji umuone mzuri mpaka afunge? Hapana.
Kwa Prince Dube,
Si tunamwona hata uchezaji wake ni kama beki na tunaona kama zilikuwa zimemshika hivi.
Hapana.
kwa Prince Dube ni maji yameloana.
Hapana, sio kweli. Dube yuko vizuri. Yuko vizuri Dube.
Okay, shukrani.